Ya Kenya. Tukakuwa na Thika Road, tukakuwa na free primary education. Wakenya wakaanza kuenda shule, wazazi wakaanza kuelimisha watoto wao, illiteracy ikaisha, Wakenya wakaanza kukua literate. Kibaki alitoka kuongozi kama 70% of Kenyans wameenda shule, wanajua nini maana ya shule. Hatuwezi compare Kibaki na rais yoyote hapa Kenya. Kibaki is the president mwenye tumewahi ona hapa Kenya. Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuja hapa na program ya Linda Mama. Kazi ya mwanaume ilikuwa tu ni kupea bibi mimba peke yake. Bibi akaenda kuzaa, wewe hauna pressure. Maternity ilikuwa ni free, ilikuwa tu ni 20 bob peke yake ya card. Bora mama ako na 20 bob ya card peke yake. Mama akishazaa anarudi kwa nyumba. Lakini William Ruto amechukua hadi pesa ya mama ya kuzaa. Then mnatuambia ati William Ruto amefanya kazi. Ni kazi gani yenye William Ruto ametufanyia sisi kama maraia? William Ruto ameleta free extrajudicial killing. Ameleta free abduction. Ameleta free police brutality. That's why tunasema William Ruto lazima aende nyumbani. Wakati alikuwa na campaign alikuwa anatuambia mambo ya bottom up. Akakuja na mambo ya Singapore. Wakenya wakamwambia hataki kwenda Singapore. Saa hii ametuambia mambo ya Vision 2060. Kama vitu za Vision 2030 ndio bado hatujafikia ile kiwango ya Vision 2030. Saa 2060 tutafika aje? Mlituambia by 2030 tutakuwa na rural electrification. Kuna electricity huko ushago. Mlituambia vizuri by 2030 tutakuwa na over 100,000 kilometers of tarmac roads. Ziko saa hii haziko. Mkatuambia vizuri sana by 2030 tutakuwa na dual coverages over 10,000, ziko hadi saa hii hatujafika. Mkatuambia vizuri by 2030 70% of Kenyans watakuwa permanent employed. Tumefika hadi saa hii hatujafika. Mkatuambia vizuri wale wenye wamesoma watakuwa na kazi. Saa hii ukiangalia watu wenye wamesoma hawana kazi. So kama vitu za Vision 2030 hatujafika, saa ile ya 2060 ndio tujafika. Sometime inafaa tusemezane ukweli sisi kama Wakenya, tuache kudanganyana. Tuache kudanganyana. Mambo ya Vision 2060 ni William Ruto anakuja na ukora ili kuavoid accountability. Anakuja na ukora kuavoid accountability. William Ruto lazima must come out clearly na atuelezee zile vitu mbona Vision 2030 hatujafika ile kiwango. Awache kutudanganya na mambo ya Vision 2060. Anatuambia by 2060 Kenya itakuwa first world country. Sijakataa. Kenya inaweza kuwa first world country. Lakini Kenya inaweza kuwa tu first world country kama tutakuwa na strong institution. Kama tukiwa na strong institution tutakuwa na strong judiciary, na judiciary ikuwe independent, NCIC ikuwe independent, EACC ikuwe independent. Lakini William Ruto yeye ndio president, yeye ndio deputy president, yeye ndio MP, yeye ndio MCA, yeye ndio Minister of Treasury. Yani William Ruto ndio kila kitu, yeye ndio kila kitu. That's why Kenya haiwezi endelea. Msituambie mambo ya Singapore. Ukienda pale Singapore, rais mwenye alifanya Singapore ikafika hapo mahali imefika, alishika hadi ndugu yake mwenyewe akaweka ndani kutokana na mambo ya corruption. Ukienda pale Brazil, saa hii president wa Brazil mwenye kuongozi saa hii alishika hadi his predecessor, president mwenye alitangulia akamweka ndani. Ukienda pale France, Emmanuel Macron alishika his predecessor akamweka ndani kutokana na mambo ya corruption. Hapa Kenya, if William Ruto ako serious, tunataka kufika Singapore. First thing, William Ruto ashike Jackson Mandago, ashike Aaron Cheruiyot, ashike yule Ole Kulal, former Samburu governor, ashike Job Waluke, ndio tutajua William Ruto ako serious. Hapo ndio tutajua ako serious. Lastly, nikimaliza kwa dakika moja, nataka niseme hivi. Mambo ya governor wa Nairobi. Leo tumeona pale imetoka vizuri sana, ripoti imetoka Senate. Na tunaambiwa vizuri sana Sakaja ni top bottom 5 worst governors hapa Kenya. Hakuna kazi yenye Sakaja anafanyia watu wa Nairobi. Ukienda pale Kariakoo, pale market Kariakoo, unapata uchafu sasa imejaa pale. Ni kazi gani yenye Sakaja anatufanyia sisi kama watu wa Nairobi? That's why tunasema mimi mwenyewe niko na pesa zangu za kulisha mtoto wangu shule. Sakaja anapea mtoto wa dengu, watoto wanaharara kila saa. That's why tunasema Babu Owino lazima akuwe gavana hapa Nairobi. Na hiyo si tafadhali. Hatuwezi kuwa Mluhya ana support Babu, Mkisii ana support Babu, Mkikuyu ana support Babu. Then unapata Mjaluo mwenye mamaka alikuja naye anakosa kusupport Babu. Babu Owino liwe liwalo, lazima akuwe gavana hapa Nairobi. That's why ukienda pale kwa ofisi utapata mwenye anaongea lugha yako. Asante sana.